Tunajifunza roho ya utulivu. Tukisema roho ya utulivu, ya kwanza tunazungumza kuzingirwa na amani. Kuzingirwa na amani kama kuzingirwa na mito. Tunapozungumzia utulivu, tunazungumzia hali ya moyo wenye pumziko la kweli. Hali ya moyo wenye pumziko la kweli. Lakini tunapozungumzia amani, tunapozungumzia utulivu, tunazungumzia moyo wenye furaha. Moyo wenye furaha. Lakini tunapozungumzia utulivu, tunazungumza moyo wenye shangwe na kicheko. Utulivu ni nguvu. Hakuna wakati utulivu unaoanishwa na udhaifu. Utulivu kwa mwanamke tunasema roho ya utulivu. Sio utulivu unaosababishwa na matukio, kwamba nina utulivu kwa sababu nimeolewa, au nina utulivu kwa sababu nimepata ajira, au nina utulivu kwa sababu nina fedha, au nina utulivu kwa sababu wamenisifia, au nina utulivu kwa sababu nimejenga nyumba. Tunasema roho ya utulivu kwa kuwa utulivu wako ni kitu cha kudumu, akisababishwi na mazingira ya nje. Kwa hiyo huyu mtu mwenye roho ya utulivu ana huo utulivu kwa sababu ya kitu chochote cha nje, bali ndani yake ndimo kumezalishwa utulivu wa ajabu ambao unamwonyesha mwanamke hawezi kudhurika na chochote kinachoendelea nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utulivu ni nguvu inayokufanya uwe juu ya kila hali. Mtu mwenye utulivu hata akipita kwenye bonde la uvuli wa mauti atakuwa na wimbo mpya. My God. Mtu mwenye moyo wa utulivu hata kama anapita kwenye moto, moyo wake utakuwa unazalisha kicheko. Mtu mwenye moyo wa utulivu hata kama atainukiwa, moyo wake hautadhurika na hali yoyote ya kuinukiwa na chochote. Kwa tunasema utulivu ni nguvu. Huyu mtu mwenye moyo wa utulivu anaanza kuexperience kwamba moyo wake hauna makazi ya huzuni. Haleluya. Moyo wake umekufa kwa habari ya huzuni. Yaani ana majira ya kukaa ndani ya wingu la sikitiko kwa hayo yaliyotokea, lakini katika kila jambo nguvu yake ni Bwana, na katika kila jambo anamtafsiri Bwana. Kwa anajikuta huzuni haina mahali pake. Swala la utulivu ni swala la kiroho.
Mifumo ya kibinadamu haitupi vyanzo vya utulivu. Wanadamu mifumo yao, ulimwengu mifumo yao uzalisha maangaiko, uzalisha masumbufu, uzalisha vilio, uzalisha simanzi, uzalisha maombolezo, uzalisha kukata tamaa. Lakini Bwana alipotuita katika neema ya wokovu, alituita ili tuuvae na tuuishi na tuunywe utulivu utokao ndani yake. Yesu alipoenda msalabani, moja ya kazi aliyoikamilisha ni kutupa maisha ya utulivu. Tutasoma maandiko, fungua pamoja nami kitabu cha Isaya. Tutasoma hapo Isaya 53. Naomba kila mtu ajitahidi katika neema ili aweze kuwa hapo.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Biblia ni lugha na kanuni. Anasema hakika aliyachukua masikitiko yetu. Bwana asifiwe. Na anazungumzia ameyachukua masikitiko ya kila mmoja. Sasa haijalishi ulikuwa na kiwango gani cha masikitiko, lakini Bwana hakuna sikitiko ambalo hajalichukua kutoka ndani yako. Anasema tena, anasema amejitwika huzuni zetu. Bwana asifiwe. Na anasema adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake. My God, kwamba yeye aliadhabika ili mimi anipe amani. Kwa alikaa mahali pa adhabu ili nisiwe tena kwenye adhabu ya sikitiko na huzuni, bali ni ibebe amani inayotokana na yeye. Oh God, nimewaambia mtu yeyote aliye kwenye utulivu ana amani kama mito. Kwa hiyo huu utulivu aliufanyia kazi msalabani, kama alivyofanyia kazi magonjwa. My God, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hivyo hivyo alichukua masikitiko, alichukua huzuni, na adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake. Alilipa gharama, akaadhibika, akateseka, ili kila anaponiona anione nina amani siku zangu zote za kuishi, haijalishi mazingira yanayotokea. Haleluya! Kwa kuwa Yesu hakuyafia wala akubeba huzuni zilizopita, lakini hata huzuni za sasa, hata huzuni zijazo alishazifanyia kazi. Anachotarajia kwako ni kuona amani kama mito, utulivu wote, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, kila usiku. Mwanamke wa amani anaishi kwa kuwa Yesu alienda msalabani. Kama alivyozichukua dhambi zetu juu ya mti, alichukua masikitiko, huzuni zetu, mizigo yetu, uchungu wetu, alichukua malalamiko yetu, alichukua kila mawazo mabaya, aliyabeba ili akupe amani. Ni kitendo kimefanyika, na wewe unatakiwa sasa uanze kuishi ulichopewa, sio kile ambacho kilichukuliwa. Oh, namuona mwanamke Asiyeishi masikitiko katika jina la Yesu. Namuona mwanamke asiyeishi huzuni katika jina la Yesu. Namuona mwanamke asiyeishi vilio katika jina la Yesu. Namuona mwanamke anayelala usingizi kama mtoto mchanga katika jina la Yesu. Namuona mwanamke mwenye kicheko. Namuona mwanamke mwenye burudiko. Namuona mwanamke mwenye utulivu. Namuona mwanamke mwenye amani. Ameshafanyia kazi. Bwana asifiwe. Sikia, tutasoma tena mstari wa 18 Isaya 32.
Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzika penye utulivu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema na watu wangu watakaa, watadumu, wataishi katika kao la amani. Haijalishi nini kinaendelea. Praise God. Anasema na katika maskani zilizo salama na katika mahali pa kupumzika penye utulivu. Huu ndio utoshelevu ambao Bwana amekupa. Hayo ndio mafanikio ambayo Bwana amekupa. Hiyo ndio hali ya maisha uliopewa. Mengine yote ni maisha bandia. Na waona wanawake ambao Mungu amewabariki kukaa katika kao la amani siku zote. Na waona wanawake wanaoishi kwenye maskani ya utulivu. Oh, na waona wanawake wanaoambukiza amani kila mahali. Nataka tufungue kwenye Petro wa kwanza. Petro wa kwanza. Tutasoma hapo sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Sasa ili ukae katika roho ya utulivu, cha kwanza unahitaji neema ya wokovu. Ule wokovu unapopokea kwa imani unapelekea mafanikio ya kazi ya msalaba kudhihirishwa kwenye maisha yako. Vyote alivyovifanya msalabani vinaanza kuwa halisi ikiwa utapokea neema ya wokovu. Ukisoma kwenye Waebrania anajaribu kutuambia sisi, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza uliletwa na Bwana, pili ukaletwa na wale walioupokea na kuusikia. Kwa wokovu hatuujali kwa kuja kanisani. Wokovu tunaujali kwa kukubali sisi kumpokea Bwana Yesu awe mtawala, awe mtawala wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Kitu cha pili kinachoweza kuzalisha utulivu ni kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ushirika na Roho Mtakatifu. Ndipo utakapoanza kuona unakuwa maskani ya utulivu, kwa sababu huyu Roho ndio mito ya utulivu. Huyu Roho ndiye Bwana wa amani. Huyu Roho ndiye mfalme wa amani. Kwa hiyo utajikuta, oh God, vya kwake vinakuwa vya kwako, hali yake Hautakuwa na hali ya mazingira. Mazingira uje upita. Mazingira sio maisha yako. Chochote unachokiona kwa macho sio maisha yako. Maisha yako ni kile Bwana amekiumba ndani yako. Lazima ujitofautishe. Usije ukatafuta mazingira ya kutambulishe. Mazingira hayana hatima yako. Mazingira hayana uzima wako. Mazingira hayakujui. Mazingira hayajakuumba. Mazingira hayana nguvu ya kuyatawala maisha yako, kwa kuwa wewe ni mkubwa kuliko mazingira. Kabla mazingira hayajakuwapo, ulikuwapo. My Lord, namuona mwanamke mwenye roho ya utulivu. Kwa kitu cha pili ni ushirika. Utasoma mwenyewe kwenye kitabu cha Yohana 15. Anasema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Na ndivyo ambavyo Bwana jina lake litatukuzwa kwenye maisha. Nataka kuzungumza ushirika ambao tunapaswa kuwa nao na Bwana ni ule ambao ni roho moja, yeye ndani yangu na mimi ndani yake. Mazingira akiniona yanashindwa kutofautisha Kelly ni nani na Bwana ni nani. My God. Mazingira yakiinuka, badala ya nione mimi yanamuona Bwana. Kwa mazingira yatataabika na yatafika mahali yatachoka, kwa sababu wewe ndani ya Bwana utakuwa ukimuona Bwana na kuucheka wakati ujao. Na waona wanawake wasioathirika na mazingira, wasioathirika na mambo yanayosemwa, wasioathirika na mambo yanayotokea, wasioathirika na mikakati ya adui ya maisha yao. Tumesoma andiko. Ili andiko ni kwa ajili ya kila mwanamke. Anasema mwanamke asijipambe. Anaonyesha hicho sio kitu chako cha kwanza. Mwanamke asijipambe kwa kusuka nywele. Anasema mwanamke asijipambe kwa kuvaa hereni, wala mwanamke asijipambe kwa kuvaa mavazi ya thamani. Anasema haya mapambo ya nje unaweza ukayavaa, lakini hakuna mazingira yanayotishika kwa mapambo ya nje. Kwa sababu haya mapambo pia yametoka chini, ni ya chini, asili yake ni dunia. Ndio anasema haya mapambo ni mapambo yanayochakaa, ni mapambo yanayooza, ni mapambo yanayoharibika. Anasema hayo mapambo hayataondoa ugonjwa wowote. Hakuna shetani anaogopa dhahabu. Hata upake poda inaanguka. Nataka nikwambie, kama ndani hujajengeka, mashetani yanaingia kwako na poda yako unayo yanaingia kama kwao. Umevaa mavazi ya dhahabu. My God. Umevaa mavazi ya thamani. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Hayo mapambo ni mambo mengine. Oh, ni vitu vya ziada, lakini kilichotangulia lazima kitangulie ili kiwe nguvu ya utambulisho wako. Kwa sababu tunapovaa kwa nje, oh, hiyo hali unaonekana kwa nje, hakuna ugonjwa unatishika. Hakuna ugonjwa unatishika. Hakuna urithi mbaya unatishika. Hakuna Uchawi unatishika, hakuna uganga unatishika. Oh God. Kwa mavazi ni mazuri, kujipamba ni kuzuri, lakini tuna namna yetu. Tuna namna yetu. My God. Kwa Roho wa Mungu anatutoa kwenye mapambo yanayoharibika na anatuonyesha hiyo ni ziada, havina athari. Kuna watu walikuwa wanavaa, Kuna mwanamke alikuwa anaitwa Vashti. Alikuwa anavaa mpaka mume wake akasema, Bwana hebu tokea hapo watu wakuone. Lakini hiyo siku ndio ilikuwa siku ya hatima yake kuangamia. Kuna wanawake ukiwasoma wanaitwa Cleopatra. Wanawake waliotikisa ulimwengu kwa mavazi na kujipamba. God. Lakini walibeba uharibifu. Mke wa Potifa alijaa uharibifu, lakini alikuwa na mapambo. Mapambo ni mazuri, lakini cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Kuna kitu lazima kitangulie. Mashetani yakikuona yanatetemeka. Oh God. Magonjwa yakikutazama yanahuzunika kwa sababu hayawezi kuingia kwako. Hata kama yalikaa kwa bibi yako, kwako hayawezi kuingia. Hayo ndio mavazi na mapambo ya kutembea nayo kama mwanamke. Sio mapambo ya kuzoeleka. Unajipamba mpaka mahali ambapo hamna mtu anakuambia tena umependeza, umezoeleka. Unadai, mbona hujaniambia? Mbona hujaniambia nimependeza? Ukiona hivyo tayari tatizo liko ndani. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa utu wa nje kunakoharibika. Sasa anaturudisha, anasema kujipamba kwenu kuwe kwa utu wa moyoni. Haleluya. Mapambo yasiyochakaa, mapambo yasiyoharibika, mapambo yasiyovaliwa na mapepo, mapambo ambayo ni silaha kuangusha malango ya adui. Anasema nataka hayo, ninyi wanawake wa church, wanawake mlioniamini, nataka kuwapa maisha, jipambeni. My God. Sio mapambo ya dukani, nimenunua sio shilingi ngapi poda, no. Amna. Mungu anataka uvae mapambo ya mbingu ambayo hayajatengenezwa na mwanadamu, mapambo ambayo ni ya thamani kuu machoni pake. Biblia haisemi hayo mapambo ni shilingi ngapi ambayo Bwana ameamuru wewe ujipambe, lakini anasema hayo mapambo ni ya thamani iliyo kuu, sio kwako, ni ya thamani iliyo kuu, sio kwa mume wako, ni ya thamani iliyo kuu mbele zake yeye Bwana Mungu wa mianga. Mungu anajua vitu vizuri, maana vitu vizuri vyote ameviumba yeye. Lakini anasema haya mapambo, haya mapambo ninyi wanawake nimewapa mjipambe. Haya mapambo hata gharama yake siwezi kuiongea, kwa sababu nikiongea gharama yake ulimwengu wote utatishika vile nimewapa upendeleo wanawake. Anasema haya mapambo, cha kwanza ni roho ya upole. Pambo la kwanza ni roho ya upole. My God. Pambo la pili ni roho ya utulivu. Anayatambulisha mapambo kwamba adui hawezi kuyakaribia haya mapambo. Adui anapomuona mwanamke ana haya mapambo, huyu mwanamke anakuwa ni tishio, ni tishio. Adui hata kumwangalia kwa macho anajikuta macho yake yanaanza kuharibika, kuto kuona kwa sababu ya ung'avu.
Na ukuu wa mianga ya nuru inayotisha machoni pa adui zote. Kwa huyu mwanamke anakuwa kao salama, kao salama, lakini amejipamba. My God. Yaani swala la kujipamba, unakuwa kao salama, unakuwa nyumba ya utulivu, unakuwa mahali pa amani. Oh, lakini umejipamba. Yaani hapo hujaanza maombi, umejipamba. My God. Kwa ukiamka asubuhi, my Lord. Oh, unao utulivu. Utulivu wako sio wa kunawa. Saa nyingine makeup hauna, alafu watu wanaangalia ile sura yako ya uhalisia. Oh Lord, Lord Jehovah. Wanasema hivi ni yeye. Kumbe yuko hivi. Ikifika saa 4 kuna kitu umekivaa alafu unapotea, unakuwa sio wewe. Ikifika usiku mashuka yanachafuka, inabidi utoe uvae uhalisia. Azungumzi haya mapambo, anazungumza mapambo. Ukilala unayo, ukiamka unayo, ukitoka unayo, ukienda kwenye biashara unayo, ukiwa na mume wako unayo, na watoto unayo, ofisini unayo. Oh, sema ewe Roho Mtakatifu, neema yako inipe kudumu kwenye utulivu na upole. Kila anayeniona rohoni mwilini atakutana na neema ya utulivu katika jina la Yesu. Tunapozungumza roho ya utulivu, sio roho ya kawaida. Hii roho ni roho ambayo inamfanya mwanamke atembee kwa akili na hekima. Mwanamke mwenye roho ya utulivu hakurupuki, ajuti kwamba sikujua nikajikuta nimefanya hivi nikaharibu. Mwanamke mwenye moyo wa utulivu ni thinker. My God. Ni thinker. Kila jambo linalokuja kwenye maisha yake, ule utulivu unampa kukaa na kuangalia mambo ndani na nje kabla hajachukua hatua. Huyu mwanamke hufanya mambo yote kwa akili na hekima kwa sababu ya hali ya utulivu. Atikiswi na jambo. Jambo linapotokea, huyu mwanamke anakuwa imara zaidi kwa sababu ana vyanzo vyake vya majibu. My God. Huyu mwanamke unapomwangalia hatembei kwenye akili ya kushindwa, hatembei kwenye akili ya kibinadamu. Huyu mwanamke katika utulivu anaanza kutafuta ili jambo, angekuwa Mungu angefanyaje? Kulikuwa na dada mmoja, ni mama, mume wake akamwambia, mke wangu, tunaenda ibadani, tukitoka ibadani ndio mnakuja kuchota maji. Yule mama akasema, hapana, sitachota maji mchana. Wewe baba hujawahi kuchota maji, hujui anza ya kuchota maji mchana. Maji tunachota asubuhi wakati jua limepoa. Yule baba akainsist, nimesema maji yachotwe asubuhi kabla hamjaenda ibadani. Akamkomandi dada wa kazi, baba anambia, wewe dada, nimekwambia chota maji. Mama anasema haendi. Oh. Sikia, yule mama kwa sababu hana utulivu akajikuta anakurupuka, anasema basi kuanzia leo tuachane. Hey, nini? Yaani tunaachanaje? Kuanzia leo tuachane. Eh? Nataka nikwambie, nataka talaka yangu. Kuanzia leo tuachane. Kuanzia leo tuachane. Nini?
Tukija kuhadithia watu watasema chanzo cha tatizo ni nini? Ni kwenda kuchota maji. Lakini mwanamke mwenye utulivu hukaa kwenye vina. Anapoona jambo limetokea, hukaa kwenye vina, akaangalia jambo ndani na nje, kabla hajaongea, kabla hajaamua, kabla hajachukua hatua. Anaangalia ndani na nje, akisema Bwana angekuwepo angefanya nini? Ndio maana unamuona mwanamke mwenye utulivu, uharibifu wa umwezi. Kwa sababu kila jambo ulifanya kwa akili na hekima. Mimi nilikuwa namwangalia mwanamke anaitwa Jochebed, mama yake Musa. Kumficha yule mtoto kwa miezi 3 haikuwa ni jambo la mtu mwenye kukurupuka. Kwa sababu yule mwanamke, mimi naanza kuona siku yake moja ilikuwa kama miaka 1000. Yaani ile kuamka asubuhi mpaka ifike jioni, mambo anayokutana nayo ili mtoto wake afe yalikuwa ni mengi. Lakini huyu mwanamke alikuwa na majibu ya mtoto wake. Alikuwa na majibu ya mtoto wake. Siku mtoto wake anazaliwa, alichokiona hicho akakisimamia, akasema huyu mtoto ana uzuri wa Mungu, hata angamia, hatapotea. Oh God. Mbingu ikaanza kumpa namna na jinsi ya kufanya kila siku mpaka miezi 3. Na ilipofika miezi 3, mbingu ikampa utaratibu wapi ampeleke mtoto, ajenge safina, safina iweje? Oh God. Aende saa ngapi? Nini kitatokea? Hatima ya uzao wake ilianza kulindwa kwa sababu ya mwanamke ana utulivu. Namuona mwanamke mwenye utulivu mahali hapa. Nasema namuona mwanamke mwenye utulivu. Hata kama daktari amekwambia kwamba hauzai, kaa katika utulivu. Kwa sababu daktari sio final say. Kaa katika utulivu. Kwa sababu ndani ya utulivu kuna kuzalishwa akili. Tutasoma kidogo. Tutasoma kidogo. Fungua moja na mimi. Ayubu 32 mstari wa 8.
Ayubu 32 mstari wa 8. Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili.
Bwana asifiwe. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi, pumzi ya Mungu, yani Roho Mtakatifu, pumzi ya Mungu, yani neno, pumzi ya Mungu huwapa akili. Kwa huyu mwanamke, oh God, ana ushirika. Kwa anajua vyanzo vya akili yake katika kila jambo. Huyu mwanamke atafuti akili mtaani. Hawezi kwenda kwa mtu akasema, kwa sababu wewe ulinisimamia ndoa, wewe ulikuwa mshenga wangu. Sawa, alikuwa mshenga, lakini najua hali yake ya kiroho. Wengine tulifanyiwa ushenga na watu hawajaokoka. My God. Wengine tulisimamiwa ndoa na watu ambao hawajasimama kiroho. Hapo ulipo ni mbali sana kuliko msimamizi wako. Siku ukipeleka jambo kwa msimamizi wako, ndipo ambapo utaona umekuwa matangazo. Lazima uangalie. Haleluya. Unaenda kwa msimamizi wako, ni Roho wa Mungu amekwambia nenda kwa msimamizi ukamwambie. Nataka nikwambie, mwanamke mwenye utulivu ni thinker. Ana roho ya kufikiri, ana roho ya vina ya kutafuta majibu kwenye ulimwengu wa baba yake. Ndani ya sakafu ya baba yake kuna mambo mle ndani ya baba yake ambayo jicho halijawahi kusikia, wala masikio hajawahi kusikia, wala hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu. Mungu ameyatunza yale mambo kwa ajili ya mtu wake mtulivu. Oh, namuona mtulivu, hutapoteza chochote.
Nakwambia hautaaibika. Nakwambia hautaingia kwenye teso. Hautapita kwenye magumu. Hautapoteza watoto wako. Hautapoteza ndoa yako. Kwa sababu kuna neema ya utulivu imeungwa na wewe. Unayo majibu katika kila jambo. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Abigaili anakutana na mkono wa Daudi. Daudi ni mtu hajawahi kushindwa vita. Nabali mume wake ameingia mahali ambapo Daudi akajiapiza, hatabakia mtu, hatasalia mtu. Oh God. Mwanamke anakuja kuambiwa kwamba kuna hatari, sio hatari ya kupoteza vitu, hatari ya kupoteza kila kitu, na wewe hautabaki kwa sababu mume wako ameingia kwenye anga ambayo imejiapiza. My God. Ukumbuke Daudi hajawahi kurudisha upanga bila kuwa na damu. Ndio maana hajawahi kushindwa vita, ndio maana yake. Lakini kwa huyu mwanamke Daudi alishindwa vita. Kwa huyu mwanamke thinker, mwenye akili, my God, aliposikia kwamba Daudi anakuja na nguvu zote na kisasi na makamio, anakuja ili asibakie hata mtoto mchanga, asibakie hata mtoto aliyemo kwenye tumbo kama mimba, hatabakia. Muulize jirani yako, mazingira kama unafanyaje? Yaani mwanamke una upanga, una mazoezi ya kijeshi. My God. Uko pale nyumbani umezoea maisha rahisi. Huyu mwanamke akamwangalia Daudi katika akili ya Mungu. Akamwangalia anavyokuja, akamwangalia, akajua Daudi anahitaji visheti, Daudi anahitaji chapati, Daudi anahitaji kalimati, Daudi anahitaji maandazi, Daudi anahitaji miogo, Daudi anahitaji juisi, Daudi anahitaji visheti, Daudi anahitaji keki. My God. Hii vita sio ya kuinua upanga, lakini hii vita ni vita nitaimaliza kwa kutumia jiko langu. Utulivu ukupa akili. Utajua wakati wote nini cha kufanya kabla hujaamua chochote. My God. Yule mwanamke alipika kwa spidi, sio kwa spidi ya nani, ya 5G. Alipika kwa spidi ya Roho Mtakatifu. Daudi amefika pale, kila kitafunio kiko tayari. Tena kila kitafunio kiko katika standard ya hali ya juu. My God. Sikiliza, akapanda farasi. Akasema hautanikuta, nitakufuata. Oh God. Nani anamfuata adui? Nani anamfuata? Oh, kama sio akili ya Mungu ilimwambia mfate, usimsubiri, mfate. Alipomuona yuko karibu, akatoka juu ya punda, akasujudu. Alipofungua kinywa, mwanamke akaanza kuongea. Daudi asikii maneno ya mwanamke, anasikia Mungu anasema. Oh, haleluya. Nataka nikwambie, mwanamke wa akili akianza kuongea huwa yeye haongei, ni Bwana anaongea. Oh, nataka nikwambie, mazingira atasikia na kutii, hali zitasikia na kutii, uadui utasikia na kutii, mifumo itasikia na kutii. Utulivu. Oh God. Sikiliza, usifeki. Hamna utulivu feki. Utulivu ni zao la neno na kazi ya Roho Mtakatifu kupitia neema ya wokovu katika Kristo Yesu. Unapoumbika ndani yako, haijalishi nini kinakuja, kinakujaje, kije usiku, kije mchana, hicho lazima ushinde. Nakwambia hicho lazima ushinde. Utatoka na ushuhuda, kwa utakuwa na majibu.
Utakuwa na majibu katika kila hali. My God. Sikia watu wa Mungu. Hauko hapa ili ukate tamaa. Kazi iliyofanyika msalabani ilikuondoa. Wakata tamaa wako nje, wanakuhitaji wewe ili wainuke. Lakini wewe ulioko ndani, kukata tamaa kumefutwa. Wewe hautalilia mazingira. Never. Kwa sababu wewe ulikuwepo mazingira hayapo. Ulikuwepo kabla ya milima, ulikuwepo kabla ya jua, ulikuwepo kabla ya mwezi, ulikuwepo kabla ya mimea, ulikuwepo kabla ya chochote. Ulikuwa ndani ya Mungu ukifanya uumbaji juu ya nchi. Kwa mazingira yote yanakujua na yako tayari kusubmit chini ya sauti yako. Naongea na wanawake watulivu. Nasema naongea na wanawake watulivu. Wewe unafikiri Eva angekuwa mtulivu angeipoteza Eden? Alikurupuka. Sema kwa jina la Yesu, sina muunganiko na kukurupuka. Mambo yakiwa mbele yangu nitayaona kabla hajaanza kazi, na nitayakabili, na hakuna hali nisio na majibu yake, katika jina la Yesu. Eva amekaa pale, adui yeye akajionyesha adui ndio thinker. Oh. Eva hakujionyesha kama ni mwenye akili, kwa sababu hata hakujua, alikuwa hajui kwamba yeye ni sura na mfano wa Mungu. My God. Adui hata kuweza, kama una vina vya utulivu, hata kuweza, hata akipanga, hata akija kama malaika wa nuru, hata akimtumia mtu wa karibu, hata akitumia sauti za watu unaowapenda, adui hata kuweza. My God, naongea na wanawake kwa sababu anaweza akaja vyovyote. Kikushindwa kwa hili anakuja kwa hili, kikushindwa kwa hili, lakini atumie njia zake zote, atajikuta mwenyewe amenyoosha mikono, anasema mwanamke ameshindikana. Huo ndio ushuhuda wako, umeshindikana. Hey, ndivyo unavyosomeka rohoni, umeshindikana. Hata kutega ili aibe hatima, hata kutega ili aibe ndoa, hata kutega ili aibe watoto. Mwanamke mtulivu hutumika katika akili na hekima. Au mwanamke mjinga mjinga? No. Watu watashangaa, kwa sababu Bible inasema mwanamke mwenye hekima uijenga nyumba yake, bali mpumbavu asiye na utulivu anaibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kwa mchana wa leo namuona mwanamke mwenye utulivu anayetumika kwenye akili katika kila jambo. Nasema tena kwa sauti, unatumika katika akili katika kila jambo siku zote za maisha yako. Huyu mwanamke mwenye utulivu ana neema ya uvumilivu. Ukimuona mtu ni mtulivu katika roho, huyu mwanamke ana nguvu ya kustahimili. Oh God. Hata kimbia, hata kimbia, ana nguvu ya kustahimili akingoja matokeo katikati ya hali anayopitia. Huyu mwanamke ana nguvu ya ajabu ambayo inampa hali ya kusubiri mwingilio wa kiungu mpaka aone matokeo. Sikia, wanawake wamepewa kuzaa. Nyinyi binti zangu, mkienda leba mtaendelea kupata ufunuo zaidi.
Kwa sababu mwanamke kuishi na mtoto kwenye tumbo miezi 9, hiyo ni nguvu. Hiyo ni nguvu. Na hii hali inaakisi maisha yako ya kiroho, kwamba mwanamke unaweza ukasubiri jambo lolote mpaka uone matokeo yake ya mwisho. Sikia, huyu anapokuwa na utulivu, anapokutana na kitu akijakaa sawa, ule upako wa utulivu unampa mbinu ya nini cha kufanya mpaka hilo jambo litembee kwenye mchakato wake, mpaka aone nuru imeng'aa. Nifuate kwa makini. Mkulima anapopanda mti, huo mti hauzai matunda siku hiyo hiyo, bali mkulima kazi yake anaenda kuupalilia, anawekea mbolea, anautilia maji mpaka aone hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, mpaka ule mti umemzalia matunda. Tunaita huyu mtu ana nguvu ya kungoja. Tangu amepanda, leo ni miaka 5 ndo anakula matunda. Nataka niongee na wanawake. Haleluya. Sikiliza, kuna mambo katika utulivu yalikuwa hayafai, lakini katika utulivu utapata matokeo yanayofaa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana namna zake. Unapoona mambo yamepinda, mambo yajanyooka, Roho Mungu anakuagiza anza kuumba. Haleluya. God. Sikia, kuna mama mmoja, mme wake alikuwa ni mlevi, mlevi wa kupitiliza. So katika ule ulevi alikuwa anakuwa, na wakati anakuwa katika ulevi alifika stage anakuja kutapikia nyumbani. Akishakula hizo nyama za mbuzi, mapombe yote, njia yote atapiki. Akifika mlangoni anatapika. Anasubiri, anasubiri malangoni, akiomba, akitamka mema. Sikia, kwenye simu yake akasave jina la mume wake, Askofu. Haleluya. Nyumbani pale akawaambukiza watoto. Anasema askofu amekuja. Askofu, wanamuita askofu. Huyu mwanamke alali usiku, anaamka anasema namuona akihubiri, namuona akikutumikia, namuona akiwa kama jeshi, namuona akifanya kazi bila kuchoka, namuona mtu mkuu kwenye ufalme, lakini ni mlevi, akija anatapika. Katika utulivu akaendelea kuatamia. Oh God, akaatamia. Sikiliza, utulivu ndio nguvu ya uvumilivu. Mtu yeyote akiwa mtulivu aweza kusubiri mpaka matokeo. Mtu akiwa sio mtulivu, mimi nakwambia hali hata ndogo unaachana naye. Nimechoka, nimechoka. Oh, mimi kuna watu wanakujaga anasema nimechoka, mimi namuondolea uchovu. Naambia wewe umeshakula ng'ombe mzima, bakia mkia. Hapa ni mkia tu. Hebu rudi, fanya hivi na hivi, utaona matokeo. Na kweli akigusa tu anakuja na kicheko, hey, mama, hey, yani na ushuhuda. Lakini ulitakiwa una utulivu, subiri. My God. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako kinaitwa utulivu, kinakutaka ukitumia vizuri. Kuna mambo ya kusubiri.
Huwezi kumtokea mtu unamwambia nakwambia badilika. Hey, wewe huwezi kumwambia mfalme abadilike. Nakwambia badilika, lazima ndani apakaliki. Badilika. Hey. Abadilike au wewe ndio ubadilike? Badilika. Nimekwambia badilika, la sivyo unaondoka. Badilika. Ukimwambia mtu hiyo abadilike ndio utashangaa. Atabadilika lakini kivingine. Hali aliyokuwa nayo sasa hivi itazidi. Naongea na watakatifu. Mtu yeyote unayetaka abadilike, kila jambo liko rohoni. Hata kama kuna neno la badiliko lake liwe na upako wa Roho ili iweze kupokelewa, la sivyo utaleta machafuko. Hakuna mtu mzima analazimishwa kubadilika. Unahitaji kuchuchumilia ili neema mabadiliko yaweze kutokea. My God. Huyo mwanamume ni kitu kizuri sana, ni kitu cha ajabu ya kutisha, ana hatima ya kutisha. Lakini kuna mwanamke mmoja namuona katika hali ya utulivu, ili mwanamume wake aendelee kukuzwa katika neema hata matokeo. Una watoto, una watoto. Unajua mtu ukiwa na mtoto mdogo usimcheke mtu mwenye watoto wakubwa. Hivi naongea, ukimwona mtu ana watoto wakubwa muombee, wala usiweke kikao cha kumsema mtoto wake sijui nini, mtoto wake. Nakwambia unapanda mbegu mbaya. Hakuna mtu anataka mtoto msumbufu, hakuna. Ukimwona mtu ameingia mtoto wake anamsumbua, hiyo ni vita. Wewe kama mwanamke simama na huyo ili huyo mwanamke avuke. Lakini ukapata shoga, huyo shoga ni mbaya, shoga wa kuwasema watoto wa watu, hiyo ni laana. Ukimwona mtoto wa mwingine ameingia taabuni, kaa kimya, mwambie Roho Mtakatifu, kwa sababu na wewe ni mzazi. Sikiliza, kuna kungoja kwa ajili ya watoto. Mtoto ana hatima kubwa, lakini adui amepenya mahali ili aharibu, lakini hatima ya mtoto wako haitakufa, hatima ya mtoto wako haitanyang'anywa. Mwanamke mwenye utulivu, oh God, utaanza kusema yasiyoonekana, ijapo yanayoonekana hayafanani na yale yasiyoonekana. Utaanza kusema mtoto wangu ni shujaa, umefanikiwa, wewe ni mwema, una nguvu, una hatima. Katika utulivu. My God. Oh, sema mimi ni mwanamke mtulivu. Sema kwa sauti, mimi ni mwanamke mtulivu. Lazima uweze kuwa na hali ya kungoja. Vumilia. Ukitenda mema kule duniani, uvumilivu haujui. Kwa sababu katika kuvumilia kwao wanapoteza. Kwa kuwa kule duniani mtu akivumilia anafanya vibaya, anatukana, anasengenya, analaani, anafukuza, anafanya kila kibaya. Lakini nataka nikwambie, uvumilivu ni tunda la Roho, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa uvumilivu unaendana na utu wema. Kadri unavyovumilia unaangusha kitu chema, unaangusha maneno mema, unaomba mema, unaumba mema. Oh Jehova, unatafsiri mema ndani ya mtu. Utaanza kuona aliyekuwa hafai anafaa sana, anafaa sana. Nataka nikwambie majira ya kicheko chako kwa sababu ya utulivu, majira ya kicheko chako yanaanza kuonekana kwa kuwa uliyengoja yatokee, sasa yanakuja, sasa yanakuja kwa jina la Yesu. Mtu unayemuona mvumilivu, huyu mtu ana mshipa, ana msuli, ana nguvu ya ndani. Huyu sio mtu wa kawaida. My God. Kungoja ni viwango vya kimungu. Hebu imagine Mungu amekungoja kwa muda gani ili wewe umpe maisha yako? Aliweka mkutano wa injili pale ukagoma, akaweka kule ukagoma, akamtuma mtu ukagoma, mpaka alipofika miaka 10 ndo akakupata ukaja kuwa wa kwake. Ndivyo tulivyo, alivyo mbinguni ndivyo tulivyo hapa duniani. Hatutachoka kutenda mema, tukitarajia yale mema ambayo hatuyaoni kwa watoto wetu, hatuyaoni kwa wenzi wetu, yakiwa yanatokea mbele yetu. Usikate tamaa. Haleluya. Usimkatie mtu tamaa. Una vitu ndani yako ambavyo ni majira yake kutumika ili uone mwanzo mwingine wa watu ambao Mungu amekupa. Usiwakatie tamaa. Usiseme dunia itakufundisha. Usimtupe mtoto wako aende mbali. Mkusanye, mkumbatie, kwa kuwa taraja linakuja. Baba mwanampotevu. My God. Sikiliza kitendo chake alipomwona mwanae anakuja. Sio mtoto alimkimbilia baba, ni baba alimkimbilia mtoto. Sio mtoto alikuwa ameshaoga, mtoto alikuwa na vidonda, mtoto alikuwa anaumwa, mtoto alikuwa ananuka, mtoto alikuwa afai, ni kama maiti, lakini alikwenda akaikumbatia maiti. Kwa nini? Alikuwa ameiatamia. My God. Kila siku anasema mtoto wangu utakuja, mtoto wangu utakuja, mtoto wangu nakuita, mtoto wangu nakuita. Hata kama mtoto wako ni mlevi, hata kama amechukuliwa na kahaba, hata kama haeleweki, nakwambia majira yanakuja, huyo mtoto atakupa raha ya kuishi, huyo mtoto atakupa ushuhuda. Oh, nawaona wanawake wenye utulivu. Nasema nawaona wanawake wenye utulivu wakitengeneza ushuhuda kupitia madhabahu ya kuvumilia. Hatuvumilii tukilaani kwamba mtoto sitaki kuona tena, kufa na ufe. Mimi nimekaa Transformation School, watu wengi wana mizigo na wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu wazazi waliwafanyia vitu vigumu vigumu wakati wa hali yao kutokujielewa. Nataka nikwambie mzazi, kuna mahali mtoto anaweza akapita. Oh God. Nataka nikwambie kuna mahali mtoto anaweza akapita, lakini usiangalie hapo, angalia mbele ili ikupe ujasiri wa kuatamia ukiendelea kuumba, kwa kuwa wewe mwanamke bado ni mtendakazi pamoja na Kristo. Unaumba huyo mtoto, ulianza naye kuumba akiwa tumboni, bado unaendelea kuumba. Hata kama ameshazaa watoto watatu, usimkatie tamaa. Hata kama yuko hapo nyumbani, usimuite mzigo. Huyo mtoto ni hazina, ni utajiri wa mbingu. Huyo mtoto ni kibali, huyo mtoto ni mtawala, huyo mtoto ana neema nyingi. Usimuone mzigo, usimuite majina ya kufa. Kesho yake inakuja. Haleluya. Namuona mwanamke mwenye mafuta ya utulivu. Hey, nataka nikwambie mvumilivu ana eneo lake, ana eneo lake linaitwa madhabahu ya maombi. Mtulivu ni rafiki wa madhabahu ya maombi. Oh God. Huyu mwanamke aliyeitwa na Yesu, siwezi kuchukua chakula cha watu nikawapa mbwa. Oh God. Huyu mwanamke hajawahi kumuona mtoto wake mbwa. Alifight kila njia, alifight kila mahali ili apate uhuru wa mtoto wake. Oh. Alipokutana na Yesu, anamuita mtoto, anamuita, siwezi kuchukua chakula nikawapa mbwa. Yaani mama ni mbwa na mtoto ni mbwa. Oh God. Akasema, wewe Yesu, hata ukinitambulisha kama mbwa, lakini mimi najua wewe ndio una hatima. Wewe ndio una hatima. Najua katika wewe kuna Mwanamke alitoka pale amepona, vifungo vimekatika na hakuwa na uumbwa wowote. Hey, kwa nini? Yesu mwenyewe aligeuka akamwambia, wewe mwanamke, sijaona imani kama ya kwako, na kwa sababu ya imani hii ambayo sijaona katika Israeli, wewe mwanamke pokea, umekamilishwa, pokea uponyaji wako, na wewe na mwanao, na uwe huru. Yule mwanamke akawa huru katika teso lake, akawa huru katika uumbwa. Leo nawaona wanawake. Oh, nataka nikwambie uzao wako hautaingia kwenye mateso. My God. Maadamu unaishi, maadamu unaishi, usichukue mtoto ukampeleka kwa bibi. Mtoto wako lea mwenyewe. Bibi hana upako. Aliye na upako wa kulea ni aliyezaa. Usiseme kutafuta hela kuna thamani kuliko kumjenga mtoto. Kaa na watoto wako. Oh God. Usitelekeze mtoto alafu huko huko Dar es Salaam unanena kwa lugha. My God. Popote mtoto wako alipo kamfate. Naongea na mwanamke mmoja. Popote mtoto wako alipo kamfate. Anza kuwatamia. Najua kuna wengine mna mashindano, eh? Mtoto akae kwa baba, akae kwa mama, na baba hawezi kukaa na mtoto. Mwisho wake unakuta baba kampeleka mtoto kwa mama yake, kwa dada yake. Mtoto anaanza kuwa mgeni machoni pako. My God. Atamia. Atamia mpaka uone ushindi wa watoto wako. Atamia. Kuna dada juzi alikuwepo hapa, amemaliza chuo kikuu. Alizaa kwenye usichana. Mwanamume akamkataa. Akamwambia tulee mtoto. Mtoto akachukuliwa. Yule baba akaoa, akamchukua. Yule baba akashindwa, mke wake anashindwa kumlea yule mtoto. Anamtesa. Yule baba akamchukua mtoto, akampeleka kijijini. Yule dada ananiambia, mama, nilikaokoka. Nilipookoka, akasema Roho wa Mungu akanipa hekima kuwa rafiki wa mama mkwe. Nilijaribu kumchukua mtoto ikashindikana, nikaamua kuwa rafiki wa mama mkwe. Akasema ikanigharimu kila mwezi ninaenda kijijini kwa mtoto wangu. Nikienda kule mama mkwe ananipokea kwa sababu naenda na sabuni, naenda na kitenge, naenda na sukari, naenda na unga. Mama mkwe akanifurahia. Akasema mama mkwe akamlea mtoto wangu, akinipa uhuru wa kumlea mpaka mtoto wangu akamaliza form 4. Siku mtoto wangu amaliza form 4, mama mkwe akafa. God. Lakini akasema mimi nina mahusiano na mtoto wangu. Mtoto wangu mimi sio mgeni, mimi sio mgeni kwa mtoto wangu. Oh God. Naiona neema katika utulivu. Kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea. Kuwa na akili na hekima. Usije ukaishi maisha duni ya maumivu na uchungu. Kuwa na akili na hekima. Hakuna mazingira huyawezi. Mimi najua wanawake na mazingira mengi, lakini hakuna mazingira huyawezi. Kila mazingira unayaweza. Haleluya. Mchapie Bwana makofi mwanamke uliyeko hapa. Mpigie Mungu makofi na sifa. Haleluya. Ni majira yako ya kuona machipukizi mapya juu ya watoto wako. Unaona machipukizi mapya juu ya ndoa yako, machipukizi mapya juu ya njia zako kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa uchumi wako ni duni. Uchumi, oh God, Unahitaji kuelewa uchumi unamtaka mwanamke mwenye utulivu. Utapata majibu ya uchumi wako ukiwa katika hali ya utulivu, ukifanya hiki na hiki, kwa sababu katika kutulia, katika kungoja, kuna mambo ya kufanya. Hakuna kitu kinageuka tu hewani, kuna mambo ya kufanya, wajibu wako upo. Haleluya. Mimi hapa moja ya mtu nilikuwa sina uchumi kabisa, ni mimi hapa. Kwa sababu mtu ukifikia mpaka point hela ya sadaka unamwomba mme wako, ujue wewe una maisha. Na hela ya sadaka una kigugumizi, unaiombea wapi? Umpangi nyumbani, unambania baba. Ukisikia sasa ni muda wa matoleo, unaanza kumnongoneza. Kwa utapata hiyo ndogo alionayo. Atakugaia kila anachojisikia, kwa sababu wewe utoi sadaka, anayetoa ni yeye. Biblia inasema huwezi kumtolea Mungu kitu ambacho hakija kugharimu. Kwa mimi nilikuwa sina kitu dunia nzima. Dunia nzima. Unajua dunia imejaa utajiri wa kila namna. Lakini dunia nzima sina hata 50,000. Sina hata 10,000. My God. Katika utulivu nikajiona kwamba wewe Lili, hii sio hali yako. Wewe Lili unamiliki fedha na mali na utajiri. Wewe Lili ni mtu wa heshima. Sikiliza, nikajibandika jina. Nikajiita mimi ni mama wa maelfu na makumi elfu. Hata sijui ilikuwaje. Nikaanza kujiita mimi ni mama wa maelfu na makumi elfu. Wakati huo hamna mtu ananiamini, hamna mtu ananiamini. Sikia. Roho Mungu akaniambia, Lili, tumia uwezo ulionao uzalishe hela. So mimi nikaanza katika hali ya chini. Nikaanza kulima. Nalima mboga mboga, nifuate kwa makini, naenda kumalizia. Nalima mboga mboga katika kungojea. Nikalima mboga, nikajikuta nimelima sehemu kubwa. Nalima bilinganya, bamia, matembele, nalima nini mboga gani hizo, majani ya kunde, mchicha, kila aina ya mboga. Ikifika asubuhi naleta hapa sokoni Kawe. My God. Nikaanza kuuza zile mboga. Ikifika saa 3 asubuhi nina hela. Nina hela. My God. Nina hela ya kwangu, ya kwangu. Mungu akaona kwamba katika kungojea nafanya kitu. Mungu akanitumbukizia wazo. Kwa sababu mimi nilikuwa na kawaida ya kuandika. Nilikuwa naweza nikachukua kitabu cha Wakorinto. Kila ninachokisoma na kitafsiri. Madaftari yakawa yanajaa, naandika. Mimi hakuna kitu nilikuwa nikikisoma siandiki. Kila ninachokisoma naandika. Kila ninachokisoma naandika. Mungu akanambia, nimekupa neema ya kuandika. Andika. So ndani yangu kukawa na somo la msamaha. Ili somo la msamaha likawa limejaa. Limejaa kwa nini? Kwa sababu Mungu alinifundisha kwa vitendo kusamehe. Kwa nikawa najua kwa undani kusamehe maana yake nini? Kwa sababu kuna watu niliweza kuwaachilia katika namna ambayo moyo wangu ulikuwa umekufa kimakosa. Mungu akaniambia nitakutambulisha kwenye msamaha. Nikaandika hicho kitabu. Nilipoandika nikakimaliza, nikakiprint. Nikawa nimekosea.
Hakieleweki. Nikachoma vitabu vyote nilivyoviprint 1000. Lakini katika uvumilivu nikainuka tena. Nikakaa mwaka mzima navumilia kila hali ili nitengeneze kitabu kinachoeleweka. Usiku na mchana mpaka mwaka umepita, kitabu kikatengenezeka. Oh God. Wakati wa mishisha yangu inaendelea, siku nazindua hicho kitabu, nikamuita mtu. Nataka nikwambie hiyo ndio siku ambayo Mungu alianza kunitambulisha kwenye miliki. Fedha niliyokusanya mahali hapa ilikuwa ni fedha ya kutisha. Watu wakanipa hela sijawahi kuiona. Oh God. Ndipo Mungu akaniinua kwenye neema. Nataka nikwambie mwanamke, haujazaliwa uwe maskini, ila unaamua. Oh, katika utulivu utaamua kwamba kuanzia leo mimi sio maskini. Anza kutumia mazingira yako. Oh God. Nawaona wanawake watulivu mahali hapa. Nasema nawaona wanawake watulivu mahali hapa. Piga kelele kwa Roho Mtakatifu. Shangilie Bwana, haleluya. Sikia, haya ni majira. Haya ni majira ya wanawake watulivu kujionyesha wana matokeo. Mimi nakwambia niko hapa, hakuna mazingira. Hakuna mazingira na kuweza. We mwanamke mtu kwa hawatakuelewa. Ni kama upepo, hawatakuelewa. Haujaongea. Oh, haujaongea. Haujajitetea. Haujainuka na kiburi. Umekaa katika hali ya kutulia, lakini mazingira yanabadilika yenyewe. My God. Kabla hujasema mazingira yanabadilika yenyewe. Kwa sababu unajua mahali pa kusemea, unapajua. Unapajua mahali pa kusemea. Mazingira yatasikia kule uliko, sio katikati ya watu. Kule uliko mazingira yatasikia kwenye madhabahu ya maombi. My God. Anasema tutadumu katika kutulia. Uwezi ukawa mwanamke unayepambana na kila kitu, kwa sababu ndani ya kutulia ndio utajua vita yako iko wapi. Yamkini sometimes unapigana vya mwilini, kumbe vita yako ni ya rohoni. Ndio unakaa kwenye mateso, kumbe utakiwa upigane rohoni, sio mwilini. My God. Katika kutulia malango ya adui yatamezwa mbele yako. Katika kutulia yale magonjwa, oh God. Maana ndani ya kurupuka kuna maumivu. Mimi nataka nikwambie kuna watu wana magonjwa hawakutakiwa kuwa nayo. Ukitulia, oh, roho yako inakuwa na raha katika Bwana. Magonjwa yaliyotarajiwa kupate hayatakuja kwako kamwe. Unakuta mwanamke mdogo tu anza kuambia, mabega ni mazito. Au miaka 20 mabega ni mazito. Kiuno sijui, kiuno kinauma, kiuno gani? Hamna kiuno kuuma, hamna magoti kuuma, hamna nyayo kuuma, hamna pingili kuuma. Ni majira ya wanawake watulivu kuonyesha utukufu wao. My God. Mimi nakwambia kama kulia, utalia kwa sababu Yesu ni mzuri. Mwanamke mtulivu, haleluya. Huwezi ukawa unalilia mazingira. Usilie kwa ajili ya mazingira. No, ni majira yako. Unapoona mazingira, kicheko. Oh, kuna kicheko kimoja akipangwi kinaanza kuzaliwa ndani yako. Hicho kicheko ni silaha ya kuangamiza maadui zako. Nawaona wanawake wa Living Water wakiutikisa ulimwengu. Katika utulivu tunakwenda, katika utulivu tunang'aa, katika utulivu tunateka mateka, katika utulivu tunawapata watoto wetu, katika utulivu tunafurahia ndoa. Sema Roho Mtakatifu, naiona neema ya utulivu, naiona neema ya utulivu. Ninaunywa utulivu mbele ya uso wako. Ninaingia kwenye agano, agano la utulivu. Roho Mtakatifu, roho yangu haitabeba huzuni, roho yangu haichukui sikitiko, roho yangu haichukui mashaka, roho yangu haibebi maombolezo, roho yangu Haikai jangwani. Roho wa Mungu, katika mito nimetulia, na uona wema wako, na uona uzuri wako. Bwana, kila pando la huzuni kwenye moyo wangu ninaling'oa kwa jina la Yesu. Pando la sikitiko ninaling'oa kwa jina la Yesu. Pando la maumivu, uchungu ninang'oa kwa jina la Yesu. Ninaita utulivu, ninaita utulivu. Mpigie Bwana makofi nisikie kelele.